Mwingine uko hapa una majibu juu ya afya yako, lakini hayo majibu sio sahihi. Unadhani tu kwamba wewe utaendelea kuwa na mateso kwenye viungo vyako, kuwa na mateso yasiyokoma, kuonewa na mapepo na majini. Umeokoka lakini bado mateso mbalimbali yanakuonea. Sogea hapa mbele. Majibu uliyokuwa nayo sio sahihi. Shetani anakuambia huna haja wewe hata kuendelea, wewe endelea tu kuvumilia, neema ya Mungu inakutosha. Usikubaliane na sauti hiyo. Mungu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na tele. Uko na mateso ya namna yoyote katika familia yako, katika maisha yako, na unahitaji msaada wa Mungu, wewe pia njoo mahali hapa, simama nyuma ya hawa watu. Weka mkono wako juu, funika macho yako. Umefanya uamuzi ulio mzuri kuliko uamuzi wowote ambao ulishawahi kufanya katika maisha yako. Funika macho yako, njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninaomba neema yako iweze kunibadilisha sasa, uweze kuniokoa. Ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, nisikae katika dhambi tena. Kuanzia leo, mwingilio wote wa shetani kuniondolea furaha ya wokovu ninaukemea na kulani. Uniachilie, usinisogelee. Baba, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute katika vitabu vya hukumu. Kwa imani ninaamini kwamba nimeokoka, na kwa imani ninaamini kwamba nimefunguliwa. Adui hata nionea tena, katika jina la Yesu, amen. Funika macho yako sasa. Jiwekee mikono kichwani, kila mmoja simama juu, kila mmoja simama juu kule nyuma. Jiwekee mkono wako kichwani. Watu wengi, Roho Mungu amesema nami, wamepata interference na majini, wamekutana na pepo na wakadhani kwamba jambo fulani lilishindikana, kumbe alikuwa ni pepo alisimama katikati yao. Wamekuwa wakikutana na pepo, wakikutana na majini yakizuia maisha yao ya kiroho, ya kimwili, ya kibiashara, ya kifamilia, ya kikazi. Nguvu za Mungu ziko hapa leo kukufungua. Hutaendelea kukaa katika majibu yasiyokuwa sahihi. Jiwekee mikono yako kichwani, funika macho yako sasa. Baba, ninakushukuru kwa utukufu na nguvu zako zilizokuwa za kawaida. Asante Mungu wa uweza kwa neema yako. Asante Mungu wa uweza kwa utukufu wako usiokuwa kawaida ambao uko katika madhabahu hii. Asante kwa watu hawa ambao Bwana umechagua kuwaokoa leo. Wamekuita na Baba umeitika. Maana umesema kila atakayekuita utaitika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru na ninakuja Baba kinyume kabisa na mapepo, nakuja kinyume na majini ambayo yamekuwa yakinitafia maisha ya watu hawa, yakinitafia maisha yao ya kiroho, yakiingilia maisha yao katika afya zao, katika ndoa zao, katika biashara zao. Ewe jini, ewe jini uliyetumwa kwa mtu huyu, ukaharibu mahusiano yake, ukaharibu kazi zake, ukaharibu biashara zake, ukaharibu afya yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa amri na mamlaka niliyopewa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa sasa. Wahudumu kaa chonjo. Pepo wengi sana wanakimbia leo hapa, huwezi kuendelea kuwashika watu. Ewe jini, ewe jini, jini baba uliyesimama kwa mtu huyu, jini baba, jini kiwete, jini pepo wa namna zote wa kuchanganyikiwa, jini wa namna yote, wa mafarakano, jini yote, kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka jini kiwete, toka nje kwa jina la Yesu. Pepo la kuharibu mimba, pepo mahaba, jini mahaba uliingilia katika maisha ya mtu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kichawi, mapepo, majini yanayosababisha uchawi, katika jina la Yesu ninaamuru sasa, ninaamuru sasa kwa amri na mamlaka niliyopewa, toka ndani haraka. Mwingilio wowote, mwingilio wowote Uliofanya katika maisha ya watu hawa, mwingilio yoyote uliofanya katika maisha ya watu hawa, any interference which you did to these people, I command you to go right now. Loose in the mighty name of Jesus. Loose now. Loose right now. In the mighty name of Jesus, I command you to go right now. Funika macho yako. Ninaona majini yanaondoka sasa, yaliyokuwa yameingilia katikati ya maisha yako, yaliyokuwa yameingilia maisha yako. Kwa jina la Yesu ninaona majini yanakimbia. Ewe jini, ewe pepo, ewe pepo bobo, ewe pepo kiziwi, ewe pepo kiwete, ewe pepo, kwa jina la Yesu achia maisha ya watu hawa. Pepo la kuharibu mimba, jini ulioingia kuharibu mimba, jini ulioingia kuwafanya watu wasizae, jini ulioingia ukakomesha siku zao, jini ulioingia kuwatesa, unakandamiza kwenye kifua, unakandamiza kwenye mgongo, kwa jina la Yesu toka ndani haraka, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko juu yenu, leo ni mwisho wenu. Pepo wa namna zote, roho za mizimu kwa majina yenu, roho za mizimu kwa majina yenu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, toka, achia maisha ya watu hawa, toka ndani haraka, toka, achia maisha ya watu hawa, toka ndani haraka, toka, achia maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, achia maisha ya watu hawa. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu, majini ya namna zote, pepo la kuchanganyikiwa, weka mikono juu, pepo la mauti, uliyesema utaua watu hawa, uliyesema utaua watu hawa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, uliyesema utaharibu biashara zao, utaharibu kazi zao, kwa jina la Yesu, pepo ya namna zote ninakuamuru sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hao pepo walioshika tumbo lako la uzazi wanakuachilia, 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 wanakuachilia. Hao pepo walioshika tumbo lako la uzazi wanakuachilia. Hao pepo waliokutesa, waliokuonea, waliokugandamiza, waliokuonea, waliokugandamiza wanatoka sasa kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kila mahali, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto. Wahudumu wako wapi? Ninaachilia moto. Wahudumu wako wapi? Kokote kula anapoombea watu, sogea mahali hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani haraka, toka ndani haraka. Mwachie mama huyo, mwachie mama huyo, mwachie mama huyo, mwachie binti huyo, achia maisha yake haraka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Leo ndio mwisho. Pepo mahaba, pepo la mauti, toka, toka ndani haraka, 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 toka haraka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Wahudumu achia, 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 achia. Pepo leo sasa, toka nje, achia tumbo hili, achia kwa jina la Yesu, achia, achia. Mwingilio wa namna yote wa kipepo hauna uwezo, mwingilio wote wa kipepo, toka ndani haraka, funguka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, funguka. Wahudumu wako wapi? Kaa nyuma ya watu, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia haraka, achilia haraka, achilia maisha ya watu, achia, toka, toka nje. Wahudumu wako wapi? Toka nje, wahudumu, toka nje kwa jina la Yesu, toka, toka nje, toka nje haraka, toka jina la Yesu, hamna uwezo, toka kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje, toka nje, pepo, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Achia maisha binti, toka nje, pepo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje haraka, mwachie bibi huyo, toka nje, mwachie mama huyo, toka nje, chemte, toka nje, toka, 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 toka nje haraka, toka nje haraka, jina la Yesu Kristo, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje haraka, toka kwa jina la Yesu, toka nje haraka, toka mateso, toka nje haraka, jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, toka nje haraka, toka nje, toka nje, toka nje, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 toka nje, toka nje, toka, toka pepo, toka nje haraka na uwezo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwachie mama, mwachie mtu, toka nje haraka, toka nje haraka, chia maisha yao, chia, chia, toka nje, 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 toka nje haraka, toka, jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako juu. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka uliyompa mtumwa wako ya kufunga na kufungua, ninafunga roho zozote, majini yoyote, mapepo wowote ambao wamekuwa wakifanya mwingilio katika maisha ya mtu huyu ya kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu ninawaamuru toka nje kuanzia leo. Toka achia maisha yake, toka achia kazi zake, toka achia biashara yake, toka achia familia yake, toka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, achia, achia mwingilio wa namna yote. Any interference, I command you to lose this family, to lose this man, to lose this lady in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, achia, achia, achia miguu ya mtu huyo atembee, achia kichwa cha mtu huyo, achia ufahamu wa mtu huyo. Baba waweza, ninakusihi baraka zako ziambatane na watu hawa. Baba, ninakusihi baraka zako. Aliyekuwa hawezi kuzaa, majira kama haya mwakani akakumbatie mtoto, majira kama mwakani akakumbatie mtoto. Aliyekuwa hawezi kuzaa, majira kama mwakani akakumbatie mtoto. Aliyekuwa hawezi kutembea, kwa jina la Yesu atembee. Aliyekuwa hawezi kuona, kwa jina la Yesu aone. Aliyekuwa hawezi kusikia, kwa jina la Yesu sikia. Aliyewezi kubeba mimba, kwa jina la Yesu ukabebe mimba na kuzaa, kwa jina la Yesu. Bariki watu hawa waliokuwa wanahitaji kazi, waliokuwa wanahitaji mtaji wa biashara, waliokuwa wanahitaji chochote kile, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Asante Baba, maana umetenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote piga kelele, sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu
Amen. Ndugu, unaitwa nani? Unaitwa nani ndugu? Naitwa nini?
Naitwa Baraka.
Kimetokea leo? Kimetokea kitu gani kwako leo?
Yaani sijui nisemaje.
Naam, sema.
Yaani kwa siku ya leo, yaani hata nilikuwa moja siku nilikuwa natembea, lakini ambapo nilikuwa naenda mbali, hata kusimama nilikuwa sisimami. Unajua, nasukia natembea hapa mwenyewe, nashangaa sana. Nashangaa sana. Mimi nimetoka nyumbani kwetu Musoma, mgumu kabisa, lakini niko hapa Mwanza kama miezi miwili. Unajua bwana, Baba, hivi hapa ndipo kanisa la Living Water Laurent Makibi. Huyu baba ana mafundisho mazuri sana, kwa sababu nimeanza kufuatilia tangu 2019 ambapo niliumia. Hata mke wangu alikuwa anasema kwamba kwa nini unapenda kumfuatilia huyo baba? Nikasema kwamba huyu baba ana mafundisho mazuri sana. Yaani ana mafundisho mazuri sana. Yaani kila kipindi nilikuwa nakifuatilia sana. Iwe usiku, iwe mchana, nilikuwa nafuatilia sana. Na hapa unajua hapa nimetoka safari. Nikasema kwamba sasa hata nauli ilikuwa inanikosa, nikasema kwamba sasa jana kuna mtu alikuja akasema kwamba bwana, ngoja nikuachie 2000, lakini nikasema kwamba leo lazima niende kanisa la Living Water. Na kuna kitu kimoja nimekuja kukiomba hapa. Unajua hamwezi mkaamini. Mimi na mke wangu tunalala njaa, tunashinda njaa.
Basi njoo hapa mwanangu nikubariki, njoo hapa nikubariki. Amen, amen. Baba waweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uzima ulioweka ndani ya ndugu huyu, pepo namna zozote walioingilia kati, alipopata shida, ajali, akaumia na adui akashikilia hapo kumfanya asiweze kutembea. Baba, asante kwa sababu umemfungua leo, ametembea na anasema anaona mambo ya ajabu. Baba, ninakusihi uweza wako uweze kumbariki, mpe afya, mpe uzima, na Baba mtetee katika maisha yake yote, katika jina la Yesu, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jamani, hata hela ya kula hana, si ndio? Sasa usifanye shukrani hapa, hebu tupa shilingi 2, shilingi ngapi? Bariki huyo kijana aendelee na uzima na aendelee kufanya biashara. Mungu akubariki. Fanya hivyo mtu wa Mungu. Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.